Hao watu walinichunga, watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Keiyo South, everywhere walinichunga kwa elections tatu vizuri na wakanijenga, ndio mpaka nikakuwa na mtu iko na network. Singeonekana na rais, si ndio? Si nyinyi nilimpatia nionekane, mkanipaka mafuta. Nilikuja hapa nikiomba kura ni kiasa kitu kabisa, yani siku ngine kiamache akon kikakonge kabisa, alamache akon 2,000 sine sikebite biik. Kokere chepyoset ake akole chai weri wechigei sinyo betut age. So nataka kusema asanteni sana, nawashukuru sana. Umekere ile kikotoretech Jehova akokonech nafas keyoichi kazi Kenya akokanaptech akoi ole ami. So a waziri sahi nebo interior. Ongen nebo interior ile ne? Ongen kabisa? Ah, huyu amongen. Eh? Nabo police? Eh? Ak security tugul? Koma Jehova ole ye kabisa. Anan ne? Chitab Embobut kabisa ko chitab waziri nebo nini? Koma Jehova. So mache alecho kongoi. Ya pili, Your Excellency, nimekuja hapa kukukaribisha. Hawa watu wanajua kidogo uhusiano yangu na wewe, lakini hawajui vizuri. Professor Kindiki alikuwa mwalimu yangu. Yeah? In fact, as a matter of fact, for the record, alikuwa supervisor ya bibi yangu. Yeah? So, na kuna sababu kwa nini, kwa sababu bibi yangu alikuwa girlfriend siku hiyo, kuna sababu kwa nini nilimwambia chagua Kindiki. Aliniuliza supervisor gani ni mzuri kwa university hapa, kwa sababu tulikuwa deskmate. Nikamwambia hii Kindiki ni sawa, huyu Kindiki ni sawa, because nilikuwa najua alikuwa chairman ya CU. Kiongen kole ngo supervisor ni my girlfriend ko kitabushek kityo, matestoi ng'alek alak. So asante sana professor. So na tukaenda tena, Mungu akatusaidia. Mimi na mwalimu yangu tukachaguliwa tukakuwa senators. Yeye akakuwa mdosi yangu majority leader. Wakati alitoka kiti ya majority leader akanipatia. Eh? Nikaenda, tukaenda, tukazunguka. Yeye akakuwa waziri wa interior. Rais akampatia hiyo kazi. Si namna hiyo? Aliposonga, eh? Alafu so nataka kusema asante sana Prof. Hii kazi yote yenye mimi nafanya saa hizi kwa interior, mwenye aliweka msingi thabiti ni naibu ya rais Kithure Kindiki. Kwa miaka 2 hakulala kwa nyumba yake, alikuwa analala huko Tot, anaenda huko Baringo, anaenda wapi, akipigana na mambo ya banditry na kupigana na mambo ya Al-Shabaab na mambo mengine mabaya yenye unasikia katika taifa letu. Mpaka saa hizi wakati alinipatia baton, mambo ya banditry ilikuwa imeshuka by 65%. Sasa mimi kazi yangu ni kumaliza. Eh? Nimalize? Nimalize? Bas, sasa niko na challenge ya kuhakikisha banditry imeisha kwa nchi yetu. Na pia Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati wewe ulikuwa Minister of Interior, now you are the Deputy President. You carried yourself with utmost respect for this country and the people of Kenya. I saw another man who sat where you are sitting the other day, disparaging our country, talking about issues of insecurity as though it's a joke, to the extent that he's talking about, he thinks that he's going to parade issues of terrorism in America for him to get votes. Your Excellency, we want to say without fear of contradiction, because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists. This country, we have joked for far too long. Lakini bahati mbaya. Na mtu kumbafu kama huyo alifataje kukaa kiti kama hii jameni? You know? It is just unbelievable. And so we are saying that we must carry ourselves with the responsibility that deserves if you are holding a public office. Such a person, mtu anaongea namna hiyo atakuwa rais ya mji yote. Huyo mtu anaweza kuwa rais ya alishindwa kuwa deputy president, hakumaliza hata half term.
Alafu anakuja kutuambia sijui one, sijui what term. Yeye mwenyewe angemaliza a half term. Kwa kitabu ya kisheria, kwa history ya Kenya, anakaa kama mtu hajawahi kuwa deputy president. Ilioshwa kabisa na ile impeachment ikapotea. Alafu anakuja kutupatia lecture hapa? Hapana. So we will be very firm. Ongana kweka kikona kasi na lazima iko firm. Arat anan marat. So number two, Your Excellency, Mheshimiwa Rais akishikana na former Prime Minister His Excellency Raila Odinga watuletea mwelekeo ya vile tunaweza kuleta Wakenya pamoja, na wao wakaweka pamoja ile technical committee ya kuangalia mambo ya 10 point agenda ili kuhakikisha ile memorandum tulisign. Wewe ulikuwa the main advisor yao wakati ilikuwa inatengenezwa. Ile memorandum tulisign iweze ikatusaidia kama Wakenya tuhakikishe kwamba nchi yetu inaweza kusonga mbele kwa mambo za haki za kibinadamu, kwa mambo za maendeleo, kwa mambo za mengi ambayo tumeandikwa including devolution. Na ninataka kushukuru Rais kwa sababu kwa hiari yake yeye mwenyewe ametoa mwelekeo wa kuweza kufidia wale ambao waliumia kwa maandamano tofauti tofauti kutoka 2017 mpaka sasa, kwa sababu kuna watu waliumia bure, kuna watu waliumizwa bure kwa sababu walijipata katikati ya goons na kujipata katikati ya violent protest. His Excellency the President ameonyesha mwelekeo mpya na ameleta ile direction, na wale watafidiwa ni pamoja na polisi wetu ambao wameumia katika maandamano. Katika wizara yetu ya Ministry of Interior tumejumuishwa kama wale ambao watasaidiana na ofisi ya Profesa Makau Mutua kuhakikisha kwamba wale wanafidiwa ni wale waliumia na wanapatikana na kusaidiwa kwa chini ya siku 120. Nataka nikuhakikishie naibu wa rais, tutashikana na Profesa Makau Mutua na timu yote yenye rais ametenga kuhakikisha kufanya kazi hiyo. Tutamaliza kazi hiyo kwa wakati unaofaa ili watu wetu waweze kufidiwa kidogo, kwa njia kidogo, angalau wajiambie pole na waambie familia zao pole. Kwa hivyo, Your Excellency, and I'm very happy that the President has not just given direction for us to help and support only citizens who are injured in protest, but also it includes our police officers who have been injured also in those protests. And we'll make sure that all of them are accounted for and are assisted so that we can be able to move forward kama wananchi wa Kenya. Kwa hivyo jameni, sitaki kuchukulia muda mrefu Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mheshimiwa Rais ni mtu mchapakazi na anaenda saa hizi mpaka mahali inaitwa Ikembe akitoka hapa, na mimi amenituma niende kazi ingine huko Pokot. So sisi sio watu ya mambo mingi, ni mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna kazi mingi zinaendelea za rais hapa. Wakati nilikuwa kwa roads, kuna kazi alinipatia tufanye design barabara ya kutoka Kondo huko teremke mpaka Fluspur, iende Biret, iende Msea, Biretwo, Tot. Mimi nafurahi kwamba Your Excellency, hiyo kazi especially the resources ya kutengeneza hiyo kazi ina karibu iive, na we hope that by next year, Your Excellency, that highway itatoka Kericho ikuje Nandi, ikuje Uasin Gishu, teremuke hapa Elgeyo Marakwet mpaka ingane na West Pokot. It's a very major highway and we want to thank you and the president for putting it in your program to make sure that that is done. Barabara yetu ya Nyaru kwenda Fluspur hapa itakuwa part of that program, Your Excellency. Tuko na mambo ya Fluspur hapa. Uchumi hapa ilikuwa mzuri sana wakati Fluspur ilikuwa inaendelea. Malori ilikuwa inapanda, inateremuka, inafanya nini? Kuna investor alipatikana kwa mambo ya Fluspur, amekawia kawia kidogo, Your Excellency, tunataka we unyoroshe yeye, hata usiwachie rais huko, enda uite yeye next week pamoja na yao viongozi wetu na unyoroshe huyo contractor akuje, huyo investor akuje site mara moja, na kama ana uwezo aondoke, tulete mwenye anaweza, asikwamilie certificate ya Fluspur peke yake, na hao vijana wanahitaji kazi kwa sehemu hii. Kwa hivyo tumekuja kusaidiana pamoja. Amache amwoiwok ale mamache tamwa chechang, asome betut age nomoche anyo kityo barasa nyekeng'alal. Akot ndamami kiy nyamwoe, amache kityo anyakasak keng'alal. Unoto ama unoto? So kure barasa kabisa anyone yu.
Ngokuro kabisa ale obwa baraza, obwa kityo. Yaani nyekeng'alal ak obitok. Anan nee? Amu kiaribok is, akoi kekureno chi. Maunoto? Bas, asanteni sana. Sasa wakati huu tukaribishe His Excellency Professor Kindiki na makofi moja. Orabach, karibu Naibu wa Rais Professor Abraham Kithure Kindiki.
Chebarbar.